Bismillahi kalimatil mu'tasimin wa maqalatil mutaharrizin wa a'udhu billahi ta'ala min jawril jairin wa kaidil hasidin wa baghil zalimin wa ahmaduhu fawqa hamdil hamidin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Sallallahu alayka ya Rasulallah. Sallallahu alayka ya Habiballah. Sallallahu alayka ya khatamal anbiya'i wal mursalin. Sallallahu alayka ya Aba Abdillah, ya rahmatallahi alwasi'a, wa ya baba najatil umma. Ya laitana thumma ya laitana kunna ma'akum fanafuza wallahi fawzan 'azima. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Darasa yetu ya leo ilikuwa ni kujibu swali baada ya kuzungumza kwamba al-imama wal khilafa ni aslu min usuli dini, kama ambavyo ilivyokuwa at-tauhid wan-nubuwa aslun min usuli dini. Na tukasema jana kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yalimpata yalompata, akaingia katika vita namna alivyoingia, vita vilivyofikia hatima mbaya kwa Waislamu. Wako masahaba waliokufa lakini walikuwa wakifia at-tauhidi. Wapo masahaba walikufa lakini walikuwa wakifia an-nubuwa. Wataka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wataka ile la ilaha illa Allah isife, wataka ile Muhammadu Rasulullah isife, kama ambavyo Mtume mwenyewe alivyoipigania. Mambo yako wazi katika historia na tarehe. Vile vile tukaja katika huu msingi wa al-imama, kama ambavyo Makuraishi na wasokuwa Waislamu walikuwa wakipambana na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mapambano yale hayakuwa isipokuwa ni misingi miwili tu, ilikuwa ni at-tauhid na ilikuwa an-nubuwa. Wakipambana kweli kweli misingi hii isiweze kusimama, na Mtume akapambana. Ndio maana na leo sisi tunajifakharisha na Uislamu. Sasa huu msingi wa tatu al-imama, baada ya kuwa vita vilivyokuwa katika zama za Bwana Mtume havikuwa vya Waislamu, vilikuwa vita baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, baina ya msingi wa la ilaha illa Allah na Muhammadu Rasulullah, baina ya tauhidu na an-nubuwa. Vikapigwa vita vya Uhudi, Badri, kila aina ya vita vilivyopigwa. Lakini ndani ya Uislamu huu msingi wa pili, huu msingi wa muhimu, al-imama, uongozi, Baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa kuwaongoza hawa waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, baada ya kuisha mtume mwenyewe kutoweka. Huu ni msingi mwingine ambao kama tunavyoona vita vilipigwa kweli kweli baina ya Waislamu wenyewe. Tukazungumza jana kwa ishara, palipigwa vita baina ya Ali bin Abi Talib na Muawiya, kwa kuwa Muawiya alikuwa atambua kwamba Ali ni khalifa, na hilo suala kwake yeye alikuwa aona so sawa, Ali bin Abi Talib kwa nini awe khalifa, kwa nini siwe mimi? Lakini akijua, kama angelikuwa anajua kwamba Ali bin Abi Talib sio khalifa, Muawiya alikuwa hana haja kumpiga vita, kwa sababu alikuwa hana athari yoyote katika jamii. Yeye ni mtawala, kuna haja gani ya kwenda kumpiga Ali bin Abi Talib vita kama Ali bin Abi Talib hakuwa na athari yoyote katika jamii? It means kwamba alikuwa anajua kwamba huyu ndo khalifa. Kadhalika ilipotoka kwa Ali bin Abi Talib ikaenda kwa nani? Kwa al-Imam al-Hasan. Ilipofika kwa al-Imam al-Hasan, ilitakiwa Muawiya arizike baada ya kufa Ali bin Abi Talib, lakini hakuridhika. Aliamini kwamba ule utawala, ile al-imama ilihama ikaenda kwa al-Imam al-Hasan. Kwa hiyo akaendelea kuiandama ile al-imama, akaendelea kuuandama huu msingi, ndipo tunasema akamuua na al-Imam al-Hasan. Sasa alipomaliza ikawa hakuna wa kupambana na al-Imam al-Hussein. Baada ya kuondoka al-Imam al-Hasan, lazima wakati huo gombania goli muda wake ushakwisha. Alikosa kwa al-Imam al-Hasan, alikosa kwa Ali ibn Abi Talib, na sasa hawezi kupata tena. Ikawa amemwandaa kijana wake Yazid bin Muawiya. Sasa mazungumzo ya maswali na majibu ya leo ilikuwa, je, hii kitu unachokifanya hiki kikao hiki cha kumzungumza huyu al-Imam al-Hussein ambaye ni aslun min usuluddin, ambaye alifia aslun min usuluddin, huyu al-Imam al-Hussein. Je, haya yanayozungumzwa na Mashia wakinena kila pahala, Qur'ani yayajua haya? Number one. Number two, je, haya mambo haya wanayoyafanya hawa Mashia wakiyazungumza na wakiyafanya namna wanavyoyafanya, je, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ana habari hizi za kukaa wakaanza kumzungumzia al-Imam al-Hussein na kumhuzunikia na yale yalompata al-Imam al-Hussein? Je, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wana habari hii? Au ni masala tu Mashia amekaa katika mambo ya kuzua na kuzua katika dini ya Uislamu wakatuletea haya waliyaleta? Kabla sijajibu, kuna nukta moja nataka niashirie. Nukta ya kwanza ni khususiyatul Imam al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Katika maimamu 12, katika maimamu 12, al-Imam al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam, kuna khususia alizipata katika kizazi cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, zikawa khususia zile zake kwa Mtume mwenyewe. Moja, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, masahaba walipokuwa wakimsumbua, twataka kumjua mtu wa peponi anafananaje, twataka kumjua mtu wa peponi afananaje. So tuambia kule peponi kuna pepo, watu wa peponi wafananaje? Vijana wa peponi wakoje?
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaambia, man arada an yandura ila sayyidi shababi ahli aljanna falyanzur ila al-Husayn bin Ali.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hatuambii, wanaambiwa masahaba Bwana Mtume, wanaambiwa yoyote ambaye anataka kujua kiongozi wa vijana wa peponi na namna vijana wa peponi walivyo na viongozi wa vijana wa peponi, basi katika ulimwengu ule wa Bwana Mtume uliojaa masahaba, uliojaa na kizazi chake, wengine wakiwemo, akasema mtu akitaka kutizama kijana kiongozi wa peponi, basi usipate shida, mtazame al-Imamu al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Kwa hiyo hakuwa kijana mwenye kufanana na vijana wa peponi zaidi ya al-Imamu Hussein. Hakuwa kijana wa kupigiwa mfano kwamba ni kiongozi wa vijana wa peponi katika zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, isipokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimuona al-Imamu Hussein. La, al-Imamu al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam alikuwa na mapenzi special kwa Mtume sallallahu alayhi. Kuna namna Mtume ilikuwa akimpenda Hussein alayhi afdalu salatu wassalam. Siku moja Abu Huraira anasema, raaitu Rasulallah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa huwa hamilu Hussein, akiwa amembeba Hussein. Anasema nimemuona, sio Mtume awaambia watu. Abu Huraira anasema mimi nimemuona Mtume amembeba Hussein, na wakati amembeba Hussein, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawa ananena maneno haya, Allahumma inni uhibbuhu fa ahibba, ewe Mwenyezi Mungu, mimi nampenda huyu Hussein. Mtume anasema ewe Mwenyezi Mungu, mimi nampenda huyu Hussein, fa ahibba, ewe Mwenyezi Mungu mpende. Aombewa nani? Hussein peke yake, hajachanganya Hasan, hajachanganya Ali ibn Abi Talib, hajamweka Bibi Fatima. Amesema Allahumma inni uhibbu, ewe Mwenyezi Mungu mimi nampenda huyu Hussein, fa ahibba, ewe Mwenyezi Mungu mpende. Kisha katika hadithi nyingine akasema Allahumma inni uhibbuhu, mimi ninampenda, wa uhibbu kulla man ahabba Husaina. Allah salli amma.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Akasema ewe Mwenyezi Mungu, mimi nampenda Hussein na nampenda kila anayempenda Hussein. Mtume anasema ewe Mwenyezi Mungu, mimi nampenda Hussein na nampenda kila ambaye humpenda Hussein.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Ndio utaona Mtume akahitimisha kuhusu khususia na mapenzi ya kumpenda al-Imamu al-Hussein pale aliposema Husainun minni wa ana min Hussein ahabba Allahu man ahabba Husaina. Hajasema ahabba Allahu man ahabba Aliya, hajasema ahabba Allahu man ahabba Hasana, amesema ahabba Allahu man ahabba Husaina. Hii ndo nafasi ya al-Imamu al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sasa suali, Mtume alivyomweka hivi al-Imamu al-Hussein, namna alivyomweka hivi mpaka aomba Mwenyezi Mungu ampende, Kisha na sisi Bwana Mtume anatuambia kwamba Mwenyezi Mungu humpenda mja anayempenda Hussein. Hivi na hii nafasi aliyokuwa nayo kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yawezekana Bwana Mtume asiwe na habari na yale yatakayemfika huyu kipenzi chake ambaye anampenda, kisha akatuamrisha bilkhusus kwamba ahabballahu man ahabba Husaina, kwamba Mwenyezi Mungu anampenda kila mwenye kumpenda Hussein, kisha awe Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hana habari ya hili tukio. Ndo naenda kujibu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ana habari ya kuuawa al-Imamu al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ana kisa kamili, ana kisa kamili cha kuuawa al-Imamu al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiyo mtu namba 1, ndio mtu wa kwanza kumuomboleza al-Imamu al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Tungalianza kutaja watu waliomuomboleza tukaenda kando kando, pengine tusingeelewa habari hizi. Mtume ndiyo mtu wa kwanza, ndio kiumbe wa kwanza aliyemuomboleza al-Imamu al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi ala al-fariqaini, kwa Suni na Shia, sio kwa Shia, kwa Suni na Shia. Na hadithi nitakazozisoma ni hadithi ambazo nitazitoa katika vitabu vya Ahlu Sunna kwa sababu mashia wafanya wamuomboleza. Sasa ili tukiwauliza wale mashia kwa nini muomboleza, watasema tuomboleza sunnata linabiyina sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kuwa sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume kafanya hivyo. Sasa kafanya wapi na ni wakati gani? Kwanza imepokewa hadithi, tunaambiwa rawat Ummu Salama, amepokea mke. Hatujaanza kwenda mbali, pengine tukachukua stori za barabarani, Mtume kamuomboleza, Mtume kamuomboleza, lakini zikawa stori za wapi? Zilianzia barabarani, eh? Sasa stori ya kumtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kumuomboleza al-Imamu al-Hussein ni stori iliyoanzia katika nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa lugha nyingine, msiba wa al-Imamu al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alaihi, kabla ya kuwa sehemu yoyote, ulikuwa katika nyumba ya Bwana Mtume. Ndo Ummu Salama mke wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam jalisa dhata yawmin fi baiti. Ummu Salama anasema ilikuwa siku moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, namna msiba huu ulivyotokea, ilikuwa siku moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekaa katika nyumba yangu. Maana yake Mtume alikuwa na nyumba nyingi, ilikuwa aweza kwenda kukaa kwa nyumba ya mkewe mwingine, lakini Ummu Salama ataka kusema kwamba msiba huu umetokea katika nyumba yangu kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakati msiba huu waletwa alikuwa katika nyumba yangu. Ummu Salama anasema ilikuwaje? Ummu Salama akasema faqala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume akamwambia Ummu Salama, la yadkhulanna alayya ahadun, leo sitaki mtu yoyote aingie nyumbani kwangu. Anamwachia nani maagizo? Ummu Salama, ambaye mke wangu, siku ya leo na ninavyojihisi na nina wasiwasi na namna ninavyohisi leo, nyumbani kwangu asiingie mtu. Ummu Salama Akatoka akakaa mlangoni ili afuate maagizo ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, asiingie mtu kwenye nyumba ya bwana Mtume. Mtume ataka kukaa peke yake, ataka uko ndani ya nyumba awe peke yake. Sasa Ummu Salama anasema aliponiambia hivyo bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fantadhartu fadakhala al-Husayn fasami'tu nashija nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam fa idha al-Husayn fi hijri. Ummu Salama anasema nilisubiri, nilikaa nilisubiri, ghafla nimepitiwa, nikasikia minong'ono ndani, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ananong'ona. Nikaona hebu ngoja niende nikaangalie. Nilipoenda kuangalia nikamkuta Hussein bin Ali amekaa kwenye mapaja ya bwana Mtume. Ehe, uliambiwa asiingie mtu. Hussein kapita kaingia, na Ummu Salama hana taarifa, hajui mpaka kafika kwenye mapaja ya bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Basi Ummu Salama anasema nikamuona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yamsahu ra'sahu wa huwa yabki. Anasema nikamuona bwana Mtume anamfuta al-Imamu al-Husayn alayhi salam, anamfuta kichwani kwake, anamfuta kichwa, na huku Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam analia. Anafanyaje? Tuwe sawa sawa, analia, sio amfuta kichwa tu. Huyu ni mke wa Mtume, anasema nimemuona bwana Mtume anamfuta kichwa al-Imamu al-Husayn alayhi salam, na huku Mtume analia, wa huwa yabki, analia. Ummu Salama anasema tukio likanishangaza, akajua kwamba itakuwa Mtume analia, kwa nini nimemwacha mtu kaingia? Kinachomliza Mtume ni huyu al-Imamu al-Husayn kupita akaenda kukaa katika mapaja ya nani? Ya bwana Mtume, na Mtume amesema asiingie mtu yoyote. Kwa hiyo Mtume labda kinamuuma na kinamliza, kwa nini Ummu Salama, kwa nini mke wangu kashindwa kukontrol mazingira ya nyumba na nimesema asiingie mtu, mpaka akaja kuingia al-Imamu al-Husayn. Akadhani ndo tatizo. Akafanyaje Ummu Salama? Ummu Salama anasema faqultu la, nikamwambia bwana Mtume, wallahi ma alimtu hatta dakhala, usilie Mtume, usilie, mimi sijajua mpaka ameingia. Lau ningelijua anakuja ningemzuia, lakini sikujua, ni ghafla nimeshangaa nimemkuta ndani. Kwa hiyo usilie ya Rasulullah, mimi sikujua, nimepitikiwa na jambo hili, mpaka akaingia. Wasiwasi wa nani? Wa Ummu Salama, kwamba kuingia kwa al-Imam al-Hussein ndo sababu ya bwana Mtume kufanyaje? Kulia. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia Ummu Salama, na Ummu Salama anasema faqala li, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaniambia mimi Ummu Salama, inna Jibraila kana ma'ana fil baiti, akamwambia hakika Jibril alikuwa nasi hapa katika nyumba. Faqal, akaniuliza mimi Jibril, atuhibbuhu, ewe Mtume Muhammadi, wampenda huyu Hussein? Swali la Jibril, tulikuwa na Jibril tumeketi, usilie, anamhadisia tukio, usilie, tulikuwa tumeketi sisi na Jibril. Jibril ndo kaanza kuniletea mambo, kaniletea jambo zito, ananiuliza kuhusu al-Imam al-Hussein, ananiuliza atuhibbu? Jibril anamuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema faqultu, anamwambia Ummu Salama, nikamwambia Jibril, naam, ndio. Faqal, Jibril akasema, amma inna ummataka sataktuluhu biardin yuqalu laha Karbala. Msiba huo, ha?
Jibril akamwambia Mtume, hakika huyu Hussein atauawa na umma wako katika ardhi ya Karbala. Nani aloleta msiba? Mashia. Msiba umeletwa na Jibril. Wa kwanza kuomboleza nani? Ni Mtume. Namna ya kuomboleza Jibril akamletea, na hali ya Mtume kabla hajapokea msiba wenyewe alitaka kuketi peke yake, lakini mwisho anamwambia Ummu Salama, tulikuwa na Jibril na Jibril akaja akaniuliza wampenda? Nikamwambia ndio nampenda. Kisha akaniambia mwanao huyu al-Imamu al-Hussein, umma wako, sio umma mwingine, sio Makuraishi, sio makafiri, sio wasiokuwa Waislamu, huu umma wako watakuja kumuua katika ardhi inayoitwa Karbala. Haya, Mtume atakinai vipi? Atatosheka vipi? Hakuanza kulia alipoambiwa. Jibril alayhi salam akasababisha msiba na huzuni, kuhuzunikiwa al-Imamu al-Hussein kwa kumwambia Mtume, kwa kumfanyia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam tukio hili. Fatanawala Jibrailu min turabiha faarahu nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hicho ndo kilichomliza nani? Mtume. Bali Jibril hakuja kumletea msiba mkavu mkavu. Jibril alikuja na udongo. Ikiwa Mtume anataka kujua msiba utakapotokea ardhi gani, pahala ni wapi na udongo ukoje, akaletewa udongo na Jibril alayhi salam katika nini? Katika nyumba. Udongo umetolewa katika ardhi ya Karbala, aletewa nani? Mtume nyumbani kwake. Aletewa na nani? Hajaletwa na mtu, sio sahaba, uletwa na Jibril alayhi salam, Jibril mwenyewe. Jibril alipoleta ule udongo, basi anamwambia Ummu Salama, hicho ndo kilichoniliza. Akawa ndo mtu wa kwanza kumlilia al-Imamu al-Husayn alayhi salam, na mtu wa kwanza kumzungumza al-Imamu al-Husayn alayhi salam, wa kwanza nani? Jibril alayhi salam, ndo alikuwa anajua kabla ya mtume kujua. Lakini Jibril hatukupokea kalia, hajalia, malaika kafikisha ujumbe. Ali wa pili kupokea tukio la Karbala, wa baada ya Jibril, wa pili kupokea tukio la Karbala akawa ni mtume mwenyewe. Mtume akaletewa na Jibril tukio la Karbala. Kisha alipoleta tukio la Karbala, wa kwanza kumlilia al-Imamu al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi akawa ni Mtume sallallahu alayhi wa pita Ali bin Abi Talib kwa ajili ya kwenda kuitengeneza na kuisimamisha vizuri dini ya babu yangu. Sallallahu.